Mwenyekiti wa Jumuiya ya Makampuni ya Waongoza Misafara ya Watalii Zanzibar ZATO, Hassan Ali Mzee, amewatoa hofu wanachama wake kuwa matumizi ya mfumo wa huduma za utalii kwa kadi uko salama na viongozi wako makini kwa maslahi ya wanachama na taifa kwa ujumla. Ameeleza hayo wakati wa mkutano wa jumuiya hiyo, ikiwa ni katika uzinduzi wa kupeana uelewa juu ya mfumo uliopewa jina la Tour Operator Card.
Katika maisha tunazungumzia changamoto ni vitu vya kawaida, lakini unatakiwa uwe na miundo mbinu ya kupunguza zile changamoto kwa asilimia kubwa. Sisi tunasema kwa upande wa utalii naweza tukasema asilimia 98 ya kero za kiutalii, kama sisi ni wahudumu ambao tunatoa masoko na tunatembeza na tunasambaza, asilimia 98 mfumo rasmi utapunguza kero zote, asilimia 98. Mbili tunamwachia mwenyewe Allah, ziko nje ya uwezo wetu.
Akiwasilisha mada juu ya mfumo huo, mjumbe wa bodi ya ZATO na mwenyekiti wa kamati ya masoko Khalifa Mohamed Makame amesema ZATO imebuni jambo hilo ili kuweza kurahisisha kazi zao na kuwaunganisha na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, ikiwemo pia kuzuia mianya ya upotevu wa fedha za umma zitokanazo na biashara ya utalii nchini.
Mfumo huu unakwenda kuongeza mapato ya serikali sio mara mbili, mara tatu kuliko yale yaliyopo sasa. Kwa takwimu nilizozipresenti ni kwamba namba makusanyo ambayo mategemeo ya kuwepo pale basi ni kwamba watafanya mara tatu, kwa sababu tunakwenda pahala tunakuwa tunahesabu kila mlo unaoliwa ndani ya nchi hii na mtalii, kila mlalo unaolaliwa ndani ya nchi hii na kila activity inapita kwenye mfumo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hapo mapato yatapanda kwa sisi wadau tunaoendesha, tunaoratibu, lakini vile vile na mchango wetu serikalini.
Akiiwakilisha serikali, kamishna wa utalii kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamisi, ameipongeza ZATO kwa juhudi zao za kutangaza utalii, ila ameishauri jumuiya hiyo kutafuta mashirikiano ya jumuiya za nje sasa ili kusaidia wanachama wake hususan wakati na wadogo kupata kazi kutoka katika jumuiya za nje.
Kwa sababu sisi kama serikali tunataka tuone hizi associations, basi wale wanachama wake wanafaidika na association. Unajua kwenye association hii ya ZATO wako wanachama wakubwa, wako na wadogo. Sasa wale wadogo wanakuwa ni ngumu kupata kazi, lakini maazimio ya hapa na mimi manake ni agizo kwamba ZATO sasa wahakikishe ile keki wanayoipata wanatumia pamoja na wadogo. ZATO kwanza mimi ningewapendekeza kwamba wajaribu kufocus sasa kwamba tuwe na activities za kila mara. Kwa maana hiyo sasa hivi wa focus kwanza kuwa organization yao iingie ama ifanye mazungumzo na makampuni ya utalii duniani kote.
Mkutano huo wa siku moja umefanyika katika hoteli ya Madinatul Bahri Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Ulitoa nafasi kwa wanachama kubadilishana mawazo katika mambo mbalimbali. Umeshirikisha pia na taasisi za kifedha ikiwemo benki ya KCB.
Na utaratibu wa kupata hiyo linki ni mwepesi sana, na tunaendelea kufanya mwepesi na rahisi zaidi kupitia ZATO, kwa sababu wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kupata hiyo huduma sio lazima uwe na account na KCB. Tunaweza kukupatia hiyo huduma ya e-commerce ukiwa na account na sehemu nyingine na kukulipa pesa zako ndani ya masaa 24 kule utakapokuwa umehitaji malipo yako yafanyike.
Huo ni mwendelezo wa mikutano ya ZATO ikiwa ni kuelekea katika msimu mkuu wa utalii high season unaotarajiwa kuanza mwezi ujao wa 6 mwaka huu 2021.